Assalamu alaikum, karibuni jikoni kwa Aroma of Zanzibar. Leo nawaletea mapishi ya coconut macaroons, yani ni kama vileja vya nazi. Hapo nimetumia ute wa mayai mawili ambayo sio ya baridi. Utakoroga kidogo, halafu utaweka sukari kiasi nusu kikombe, yani grams 100. Na hapo kitu ninachokifanya mimi ni kuyayusha sukari kwenye huo ute kabla sijaweka viungo vingine. Baada hapo nimetumia arki ya lozi, yani almond extract kiasi matone 3 na vanila kiasi kijiko kimoja cha chai, lakini kama hutopenda arki ya lozi unaweza kutumia vanila peke yake. Mimi napenda sana kuchanganya. Baada hapo tutaweka maziwa ya sweetened condensed milk, yani maziwa mazito yale ya mgando. Watu wa Tanzania sana wanatumia sona. Nimetumia kiasi robo kikombe. Na pishi hili sana, recipe nyingi zipo zinatumia robo tatu ya kikombe bila sukari. Kwa hivyo kama utapenda kutumia maziwa haya pekee, unaweza ukatumia robo tatu bila kutumia sukari. Alafu tumetumia nazi kavu ambayo haina sukari kiasi vikombe 3, yani grams 230. Kwa hivyo tutachanganya vizuri hapo kidogo kidogo. Na recipe hii mimi nimejaribu na sukari pekee, nimehisi kavu, na nimejaribu na maziwa ya mgando pekee, lakini ni tamu sana kwangu mimi, kwa hivyo nimechanganya. Lakini kama utapenda kufanya na maziwa ya mgando pekee, unaweza kufanya bila kufanya na sukari. Kwa hivyo nimeongeza hapo kwa sababu nataka mchanganyiko uwe unaganda ganda na unaweza kufanyika umbo ukiwa umeutia mkononi mwako. Kwa hivyo nitakuonyesheni vipi inatakiwa iwe. Na kuhusu maziwa inategemea sasa mchanganyiko wako uko vipi, unaweza kutumia zaidi au unaweza kutumia kidogo. Hapo nimeweka chumvi kidogo ambayo nilisahau wakati wa mwanzo. Sasa hivi mchanganyiko wetu uko tayari. Kama hivyo unaona, ukishika unaweza kufanya umbo la duara kwa urahisi. Kwa hivyo tutaweka tray zetu tayari na moto wa oven tayari kiasi 350, yani 180 Celsius. Na utaoka hizi kwa muda dakika 20 mpaka 22 au mpaka ufanye rangi ya dhahabu juu. Na pishi hili ni rahisi sana na halihitaji vitu vingi sana, viungo vingi yani. Sasa hivi tuko tayari kuweka kwenye oven na kisha kuoka. Makaruni zetu ziko kama hivi. Utaziacha zipoe kabisa, lakini unaweza kuzila hivi hivi, lakini sisi tutaendelea na hatua moja nyingine ambayo ya kuweka chocolate chini. Meyayusha chocolate, sio chocolate ya aina yani maalum, ni chocolate tu ya kupikia. Alafu utaweka hivyo chini, utaweka kwenye sahani nyingine, lakini sio lazima kuweka chocolate kama huna au hutaki, sio lazima, lakini inapendeza sana na inaleta ladha nzuri sana. Kisha kuweka chocolate pia utaiacha kiasi dakika 10 hivi 20 mpaka chocolate igande. Sasa hivi ziko tayari, ngoja tuangalie. Naona kama hivyo zimependeza sana. Asanteni sana kwa kuwa nami, msikose kupita description box kuchukua viungo na vipimo vote, na pia nitakuonyesheni vipi hii macaroon ilivyokaa. Inapendeza, juu iwe crispy kidogo ngumu, na ndani iwe laini kama mnavyoona. Asanteni sana kwa kuwa nami, nawashukuru sana kwa support yenu na nawatakia siku njema. Karibuni tena, bye bye.